Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya ufalme wa Mzimle na siri zake alizoziumbia Mungu kwa kitabu cha Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam, kwa kiti, pete na bendera yake. Msikilizaji wangu wa Sauti ya Mzimle, alhamdulillah, mweza Mungu nimeweza kufikia kileleni mwa safari yangu, safari iliyokuwa na alhamdulillah panda shuka, vile vile kunyeshewa na mvua kwa wingi tukiwa ndani ya chombo cha maji, na alhamdulillah misukosuko ya mawimbi. Hatimaye nimewasili katika ras hii. Nimepita mji wa Lamu, Shela mpaka hapa ras hii niliyokusudia, na nikikupa habari kuwa alhamdulillah nimemaliza shughuli yangu. Mteja wangu niliyemleta kikazi katika rasi hii ya Kitau katika mji wa Lamu amefurahi kwa kazi nzuri nilomfanyia. Kazi hii nzuri nilomfanyia imekuwa na mafanikio makubwa na faida kwake. Ameweza furahi, ameweza furahi sana, ameweza furahi sana kwa kazi nilomfanyia. Ilmu au faida niliyoitoa ni ile niliyowaeleza tangu mbele kuwa huu ni upanuzi wa Mzimle na kazi zake, na vile vile ni upanuzi wa matatizo ya watu, kuwatatulia, vile vile kuwatibu na kuwatengezea. Nisingetoka Mombasa mimi mji wa mbali nikaja mpaka Lamu kaunti hii kwa kuwa kuna starehe aina yoyote au kuna furaha. Si hivyo. Kilichonileta mimi ni kazi. Hapa Mzimle ni kazi tu, hakuna zaidi ya kazi. Kazi imenileta mbali, kazi imeweza nitembesha mji huu katika rasi hii yenye mafungamano na rasi ya Makamaiwe ya Mzimle, rasi mojawapo katika zile rasi tukufu za Mzimle. Alhamdulillah, tumekuja weka ada na siri ya rohani kwa mteja wangu muhimu ambaye ndio safari hii ndio safari yake niliyomleta kikazi. Alhamdulillah, tumefanya kazi na kazi ameiona, kazi ameiona mwenyewe, amefurahi na amefanikiwa sana katika azma yake hii. Niwafunze faida na maana ya Mzimle ni kuwa hizi ras si sehemu za kuabudu mashetani wala majini, si sehemu za kuabudu vile vile viumbe ambavyo Mungu ameviumba. La, hizi ni sehemu za ilmu. Tumekuja kutafuta ilmu za marohani na siri zao ambazo Mungu ameumba kwazo, ili kupatikane mlango wa kufungukiwa mtu na mambo yake na kukingwa na mabaya au wabaya wake, na vile vile kupoa maradhi yake, na vile vile kupata nusra ya kizazi chake. Kama waelewa elewa, kama huelewi na kufunza uelewe, kwa sababu kuna watu wafaa kufunzwa wakaeleweshwa, wakaelewa. Haya mambo ni kutengezea mtu mambo yake, afya yake au hali yake. Hakuna uharibifu wa aina yoyote wala kinachofanywa kinyume cha mambo ambayo pengine yamwendea Mungu kinyume. La, twatafuta na mtafutaji mpaka apate ndio atatulia, ajue sasa mpata. Wasikilizaji wangu wa Sauti ya Mzimle, nikiwa katika mji huu wa Lamu, katika rasi hii ya Kitau, si machezo, si machezo, kwa sababu hiyo ada niliyoileta huku ni ada ya jicho la mnyumbu. Ada yangu ni ya jicho la mnyumbu. Ada hii ni ada ya utamaduni wa asili na siri za halali ya omba Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu na vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, hapa nilipofika ni mojawapo ya sehemu za rasi hii ambayo nikiangalia kwa mbali nitokako, alhamdulillah, inatoka mbali. Nimefanya kazi yangu kama ipaswavyo na alhamdulillah imefaulu kazi yangu, imefanikiwa kiwango kikubwa sana, na mafanikio ni makubwa sana. Mafanikio ni makubwa sana. RAS KITAU ina neema zake. Mimi naipenda Lamu na nawapenda sana watu wa Lamu. Hawa watu wametulindia hii rasi yetu, wametuwezesha mpaka leo sehemu hii twaweza leta ada zetu, ada zetu zaja na mafanikio yetu yapatikana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kumekuwa na baraka pia ya mvua, nimenyeshewa si mchezo. Mimi na timu yangu ya kazi na mteja wangu amebahatika kuwa katika siku za baraka sana. Mvua mashallah imetuosha tuwe wasafi, na alhamdulillah Mungu amtilie kabuli mambo yake kwa uwezo wake Mungu, swala za mtume wake na karama za mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle, afanikiwe mambo yake inshallah. Mweza ni Mungu na sisi wahitaji. Pale tunapohitaji, tunapozitafuta njia za kuhitajia, inshallah hufanikiwa tukapata. Hii itakuwa funzo kwa yoyote yule mwingine. Huyu bwana mfurahi sana, anambia baba, nimeona mafanikio na nimeona kazi yako, na alhamdulillah sitochoka kuzidi kukutaka unifanyie mengine na mengine. Kila ninapofaulu njia moja itokea pili na ya tatu na ya nne mpaka hata zifike laki.
Kweli mtu akitaka mafanikio huwa harudi nyuma na hateteleki. Nitafuteni niwatengezee mambo yenu. Mji wowote ule mimi naenda duniani, ukinitaka, ukinihitaji, mimi ni mtu wa kushughulikia mahitaji ya watu, matatizo yao, shida zao, tabu zao, magonjwa yao na marohani wao. Alhamdulillah, nimefanikiwa kiwango kikubwa sana. Katika 99% ya kazi yangu ina mafanikio makubwa kwa haja za watu, na magonjwa yao yametatuka, wamepoa, na alhamdulillah vile vile maruhani wao wameweza toa mianga. Na wengine wajisifu katika nchi za mbali wakiniambia twawaona kazi ilionifanyia ba rohani wangu sasa namuona, simuoti tena, namuona mimi mwenyewe. Hii ni siri kubwa sana. Mafanikio haya ndio yananifanya mimi nisichoke wala nisivunjike guu kuja mbali kama huku, kuja kuyatafuta na kuyatengeneza mambo ya watu. Nitafuteni niwatengenezee mambo yenu na asili zenu. Vile vile naiomba serikali ya Kenya isidunishe haki ya utamaduni wa mtu, na vile vile ipe nguvu tamaduni ya mtu yoyote, kwa sababu utamaduni ni uti wa mgongo wa taifa lolote lile. Na mataifa yote duniani yanayonisikia mimi hivi sasa yakuze utamaduni wa watu, ndio kunapopatikaniwa umuhimu au mafanikio na faida kwa kila mtu. Usikae ukasema wangojea uletewe mdomoni. Enzi hizo ziliisha. Enzi za sasa za kutoka jasho, vile vile za kwenda mbio na vile vile za kusafiri. Leo wale watu ambao wako majumbani kwetu, watoto wetu wa kiume na wa kike, hawangekwenda nchi za nje, pangekuwa mpaka leo mtu amba 20 ya chapati na maharagwe usiku, lakini anaitoa jasho. Kuna njia moja hiyo ya mafanikio. Alhamdulillah, atizama hali yake na wazee wake, hata marafiki pia wafaidika na yeye anapotoka nchi ya nje, wanapokuja kumzuru wakitaka faida kutoka kwake. Na nawakanya kwa neno langu la world warning, nawakanya watu wasiojua mambo ya maruhani wasiyatamke wala wasiyapinge wala vile vile wasiyazungumzie kwa niaba. Hatutaki kuzungumziwa mambo ya maruhani kwa niaba. Mtu yote atakayegusa neno ruhani awe ajua uasili wa analolizungumza juu ya maruhani, na ajue kuwa anaye ruhani, na je ruhani ni nani, na kwake ruhani ashamuona, hata aseme kuwa aina neno la kutamka. Huu ni uzuzu. Wacheni uzuzu. Kila mwenye uzuzu wake atafute fani ya vichekesho, ndio inakubali uzuzu. Jichekeshe, chekesha watu, hiyo faida kwako, ndio fani yako. Na sisi wenye kujua kuwa yako na yana faida na hayashirikishi Mungu, tuachie sisi wenyewe tutayafanya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuokota faida ni manufaa kwa kizazi chako, kuna leo na kesho. Nawapenda sana vipenzi wangu wa Sauti ya Mzimle popote mliko duniani, na watolea salamu za watu wa Lamu, wawasalimu wakiwaambia Lamu ni mji mtamu, una mambo yake Lamu. Na vile vile mimi Lamu naijua uzuri wake na watu wake. Nimeoa baadhi ya wake zangu wawili ambao ni watalaka hivi sasa, alhamdulillah. Na vile vile ninazaa na mwanangu Lamu aitwaye Fauzia, mtoto wangu ambaye nimezaa, yuko huku kwa familia ya mama. Namtolea salamu yeye pia na familia yote yake ya mamake. Watu wazuri, watu wenye utu, watu wema, wenye kukaa na watu kwa uzuri. Na sina shaka juu ya hilo kuwa mwanangu yuko katika neema na yuko katika furaha na yuko katika mapenzi ya familia ya mamake. Mungu atamkuza na Mungu atamfanya aje mwana bora, apende watu wake. Alhamdulillah. Siati asili mimi, nitazidi kuieneza asili na kuieleza popote niliko duniani. Siate asili, na yoyote awapo atakayezaliwa atafute asili, aliyezaliwa atafute asili, na kabla ya kufa mtu pia atafute asili. Asili ina maana na ina mafanikio makubwa. Huu mji niliozuru leo katika pwani hii ya Lamu ni mji wenye milango mikubwa sana ya kutokea sehemu za Kenya. Kuna mlango hapo wa Mombasa kwa chombo cha bahari watokea Mombasa. Neema juu ya neema. Leo labda niwafunze jambo moja muhimu. Kuna rohani ambaye hakalii kiti cha mbao wala cha ngozi. Kiti chake huwa cha jiwe, na jiwe lenyewe huwa huenda likavunjwa chini ya kila kikuu cha bahari, deep sea, likavunjwa alafu likaundwa muundo wa raundi, ikaa rohani yule hukelia akipanda kichwani kwa mtu. Jiwe lile huwa lina maana kubwa sana na huitwa kitami. Kitami ni jiwe la rohani linalotumika kama kiti cha kukelia anapopanda kwenye kichwa cha mtu akazungumza mambo yake. Kitami hakipatikaniwi juu ya ardhi, huzamiwa ndani ya maji, deep sea, kikavundwa jiwe lake ni tofauti na jiwe linalokaa juu ya ardhi. Kikaenda kikachongwa au kikatengezwa shape, alafu rohani wako akawa akelia. Nimepita katika sehemu hizi nikaona mawe ndani ya deep sea, bahari kuu, ya kutengezea kitami, mawe makubwa mazuri sana. Mji huu una neema. Ndani ya bahari maji yake kuna vitami, vitami vya marohani, yani viti vya jiwe vya kukeliwa na rohani. Jifunze hilo, si kila rohani anayekaa kwenye kiti cha ngozi au cha mbao au cha chuma. Kitami chakeliwa sana na marohani wa Kipemba na kina faida nyingi 40 ambazo baadaye nitakuja waeleza. Mimi nina furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuuzuru mji huu wa Lamu, japo sauti yangu kidogo haiko sawa kwa mafua, lakini elimu ndipo haikosekanipi wala haikosekaniwi. Mtanufaika tu wenzangu. Siku ya leo chombo kilichonibeba mimi ni Almarai. Almarai ndio chombo kililoleta mimi katika rasi hii. Alhamdulillah, tembeeni. Kutembea pia ni dawa. Miji mingine pia ina dawa. Kutembea tu si kwa sababu ya kuwa uenda kutembea kwa kujistarehesha, la, waweza kutembea kwa kwenda kufanya tiba ya akili yako, fahamu zako, kichwa chako na vile vile fikra zako. Hivi vitu nataka vitibiwe pia. Watu hushughulika mara nyingi na mwili wakaata vilivyomo ndani ya kichwa, na ndio saa nyingine ukamsikia mtu azungumza neno bovu, huwa kichwa chake kimeoza, fahamu na akili, fikra zimeharibika. Kichwa pia chaugua, chaugua sana. Na huyu rohani ni tabibu wa kichwa. Rohani ni tabibu wa kichwa, aweza kukutibu kichwa chako. Kama kichwa chako ni kibovu, hakizungumzi zuri, rohani wako aweza akakufanya ukazungumza zuri. Utaitwa mandazimu wewe katika wakati ambao hauko katika chumba cha Portrees, jumba la wazimu. Watu watakutukana kila aina ya matusi na utadhalilishwa na pengine utatengwa na jamii, sababu wewe huna akili ya rohani. Tumia akili ya rohani. Akili ya rohani ndio akili ya watawala wa dunia. Watawala wote wale mnaoona duniani wana mamlaka Wana vyeo, wana ufalme, vile vile wana ukubwa, ni akili za rohani. Kwa sababu rohani, ili mjue mtu ana rohani, huwa ni vipawa vitatu. Alama zake rohani ni vipawa vitatu. Kipawa cha kwanza ni kipawa cha kufanikisha jambo. Pengine wewe waaminiwa katika kila jambo, tukimwatia fulani jambo hili halitoharibika, tukimwatia fulani jambo hili litakuwa vizuri, tukimwatia fulani jambo hili atalifanya kwa atalifanya lipendeze. Hichi ni kipawa, huyo ni rohani. Ndio watu wakakupa nafasi watawale kwa kipawa. La pili, akili. Ukimwona mtu ana akili nyingi, yuweza fanya la maana akaacha la upuuzi, na yuweza fanya lisilofanywa na watu likawa, na vile vile aweza tengeza lililoharibika likawa sawa. Hii ni ilmu ya rohani, akili ya mwenye rohani. Utawala, mtawala yoyote duniani anayetawala hatawali kwa kuwa kuna mapendeleo, labda Mungu amempendelea yetu. La, ule utawala aliopata ni kwa sababu ya rohani wake, awe kabila atakayokuwa, rangi atakayokuwa, umri atakayokuwa. Rohani ndo anayemtawalisha yeye kutawalia watu, akawa ni kiongozi, rais au mfalme wa watu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa ajuae, lakini kwa asiyejua namfunza achukue kutoka kwangu ilmu na mingi mengineo. Alhamdulillah, ilmu ina faida sana. Mambo matatu ni alama ya mtu kuwa na rohani: kipawa, akili na kutawala watu, utawala. Ukiona hayo mambo wewe unayo, mshughulikie rohani wako. Usikae ukamwata, ataondoa vipawa vyake, mambo yake, utabakia vitu vitatu hivyo huna tena. Ulikuwa ni mtawala, si mtawala tena. Ulikuwa una akili, huna akili tena. Na vile vile ulikuwa wewe waaminiwa, huaminiki tena. Mambo mengine mtu hafai kuyaata yakenda na maji yakamtoka, kisha ukalilia wenzako walionavyo. Kuna watu leo wana tabia walilia vya wenzao, wengine wahusudu haswa. Kwa nini fulani ndio yeye? Kwa nini fulani ndio apate? Kwa nini fulani ndio azungumze? Rohani wake ameweza mpa mafanikio mpaka aje awe ni fulani. Na wewe shughulikia haja zako, mambo yako na rohani wako. Usiwe mtu bakhili mpaka ifikie mahali watakavya watu na watu wakupa jina lisilokuwa lako. Tafuta chako, utaheshimiwa, utapendwa na kitadumu kwako. Leo anayedhalilika ni nani? Anayedhalilika ni mtu anayetaka cha watu, aitwa kila aina ya jina. Majina mangapi mtu huyo apewa, na mpaka mwisho anakuwa ni mtu ambaye ni duni thamani kwa watu wote. Mtu adharaulika kiasi kwamba hakuna utofauti wa binadamu, pua ile ile, sikio lile lile, jito lile lile. Hebu kipi ambacho mwenye nacho anamshinda ambaye hana katika viungo vya mwili? Labda pengine ukiwa kilema ndio huna kiungo cha mwili fulani ndio mwenzako akushinde, lakini si masala ya maumbile. Kama alivyompa Mungu yeye ndio akupa na wewe. Hebu jitafute na wewe ujiweke sawa, ujitambue nani, ndio upate faida ya kujitengezea mambo yako. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle, nafurahika kwa vipenzi vyangu nyote mnaonitizama hivi sasa duniani, na natuma salamu zangu hizi kwa watu wangu wa nyumbani wote wanaonisikiliza hivi sasa Mombasa, na watu wa ulimwengu mzima, vipenzi wa sauti ya Mzimle, nikisema kuwa nimepata salamu zenu kwa simu, mkiniambia mmenimiss na mwanitamani. Alhamdulillah, kweli mwanipenda na mimi nitazidi kuwapenda. Sauti hii itawaletea maneno na itawaletea habari Zinazotoka katika kanwa la Mzimle, ufalme wa marohani duniani. Inshallah mpaka hapo mafanikio ya kazi yangu nimeyaona na mteja wangu amefurahi kwa safari yangu na yake kuja mji wa mbali kama huu kuitafuta rasi hii. Shukran sana, tuonane baadaye. Kijificha pale kilangoni kwao, ikitua sasa twende zetu.
Kichwa tu. Habana mwakia mapema.
Sawa.